Kikao tulichokaa wanaume tumekubaliana kwamba
Yaani ni kwamba ni hivi, tutalamba msi
utaratibu wa sisi kulamba nyumbani Na tusipangiwe, usituweke limit.
uko pale pale. Yaani unasema tena hapo kidogo finyika.
Alafu unaumwa, unasingizia eti unaumwa na kichwa. Kuumwa na kichwa na kulamba kunahusiana nini?
Yaani tutalamba nani mpaka pafimbe.
Tunalamba saa 6 usiku na saa 11
Tunalamba saa 9 usiku na muda wa kwenda naoga naenda kazini, nikisahau kama sialamba ya mwisho narudi kulamba
anarudi tena analamba. Na nikiwa kazini nikakumbuka kwamba natakiwa nilambe, nikamwambia bosi, mtoto anaumwa na kichwa, nije nilambe.
saa 6 mchana, jua limerindima namna hii, Ni tutalamba.
Kifupi ni kwamba natakiwa tulambe bila, yani ni unlimited kulamba.
Yaani baba yako aniambie mahari milioni 4 alafu nisilambe,
Ulipie, unamlipia mahari vizuri, alafu unajua kuweka mikakati ya kulamba. How comes mguni kama soon?
Eti lamba hapo mara moja finyika,
Unakuta mwanaume amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa halambi, anapata sonona.
wa pili, wa tatu hajalamba. Eti unaenda kwenye dawati la wazee jinsia na watoto, Lile dawati litakuwa leo la wazee na watoto, jinsia hamna, tutalamba
Eti tulambe. Hala ni yani ni hivi, unakula ngorako safi na nalamba.
na hakuna maandalizi, pataandaji huko huko.
Maandalizi ni anasa.
Hey, unakula unaandaa chakula cha kimeshaiva eti hey, ulichopona Mungu,
Unaandaa nini? Pesa kikobo unampa, unampeleka saluni, unampa hela kula vizuri, anakula anapendeza, alafu unaniwekea limit ya kulamba.
ulichopona Mungu kumnyima mwanaume sambi, tutalamba.
Ninasemaje? Umetaka tutalamba, tunalamba.
Ukutaka tutalamba tu mpaka pavimbe.
Kenge wahe wewe.